Aliuza ili apate hela kwenda mkoa, afu kauza hela mbaya, yani kichizi yani. Da, ujue inasikitisha.
Sikiza nikwambie Amina ujue. Yaani mpaka sasa hivi wewe unaonekana ndo msaada wangu. Nataka unionyeshe huyo mtu ambaye ameenda kumuuzia hilo dogoli. Na.
Ah, sawa, alimuuzia dereva bodaboda anayepakia hapa nje hapa. Hapa. Anavaa reflector hivi.
Yeah.
Anaitwa Jose.
Yupo hapo nje.
Eh, anapakiaga hapo mitaa hapo nje.
Poa. Poa. Anangu we. Mimi nimewaita hapa nataka niwape oda ambayo yani dakika chapo tu kwanza ninatakiwa mwende mpahosi hapo mrudi nayo. Unajua? Mimi nataka ni mazingira ya simu. Ila sasa kitu nachokwambieni, ule bodaboda msimzuru chochote yani. Msimletee session ya aina yoyote. So mnafika huko tena mnamjenga mtoto wa watu na nini? Chukueni simu afu mnapita hivi. Kitu kingine, yani msifanye mpaka akajua ni wafuasi wa nani, sio akajua oh hapa mfuasi wa Mazuna na nini, mazingira yatakuwa sio. Kwa hiyo mnatakiwa mpambane huko ili mradi mazingira ya simu aje hapa.
Sikiliza Nkulungwa. Unajua nikwambie kitu Mkulungwa. Unanichanganya akili. Simu si tushauza. Yaani twende tuifuatilie. Sikiliza, mimi nakupangilia kodi hizi hapa, usio Nkulungwa. Kule getoni mimi nina simu, tambo limenyooka. Alafu kingine, ile tambo bei kubwa kuliko ile uliouza wewe mzee. Nini utupeleke kwenye masuala ya kuku babu? Mimi naenda kuchukua tambo na kuletea sasa hivi Nkulungwa, muda huu. Achana na masuala yako wewe Nkulungwa, vipi bwana?
Kiongozi unazingua man.
Au vipi?
Unazingua. Wewe ndio kiongozi wetu, tunakutegemea. Utakiwi kutupeleka unavyotakataka wewe. Kikubwa tukae chini tushauriane tujue tunafanyeje. Tambo tumeshaliuza, tumeshalisukuma. Leo unalitaka tena. Haya, Msela akakwambia kwamba tambo analo zaidi ya lile. Tena ina thamani kuliko ile. Kwa nini isichukuliwe upewe? Kama unahitaji simu yenye gharama kubwa basi achukue simu akupe. Tuachane na hiyo simu. Kuna dili limeingia la 700,000. Tukalifanyia hilo dili. Tukirudi 700,000 chukua wewe, nenda kanunue simu unayoitaka.
Sasa sikia nikwambie sasa. Mimi mazingira yako ya 700,000 iwe milioni 10, milioni 50, yani mimi siyataki. Mimi nishakwambia nataka simu. Wewe unaniambiaje mazingira ya 700,000 si milioni? Wewe na mimi natamani hela sana nini? Kama ningekupa hivi mimi singechukua madogo mangapi yanapita huko barabarani. Wanangu, yani nakwambia ni kitu ujue. Ile simu mwenyewe najua zishe namba imetokea. Mimi ndo najua kila kitu mbana nakwambia ile simu naitaka. Tena naitaka leo. Fanyeni vyovyote. Oya. Yaani msipofanya hivyo wanangu hapa msirudi. Yaani aminini hivyo yani. Mgundini hapa mimi nagunda peke yangu. Alafu asumbui yoyote yani. Na nyinyi mnajua kwamba msumbui mahakama wala hii yani. Buy order.
Bayoda.
Buy order.
Bayoda.
Oh, acha hapo wanangu, mimi nataka simu hapa.
Huyu boda namjua na kituo anachopaki pia nakifahamu.
Ni vizuri kama unamfahamu kwa sababu ile simu inahitajika sana na kiongozi Mazuna.
Kwa wanangu, mnataka kuniambia nyie katika hii mission ya kupata hiyo simu mmefeli kabisa?
Nisikilize Pili Mweusi. Sio kwamba tumefeli kuipata simu. Ndio vile unatujua kabisa, sio wenyewe akili mbili. Tukiingia tunaingia front kabisa. Tunaharibu, tunaua kabisa yani. Tukichomoa panga dakika hizi, ndio vile tumeona tukutafuta wewe Pili Mweusi. Mkulungwa mwenyewe Digala Mazuna ametuambia tusizuru mtu na wala tusionekane. Hapa tulipo tunaumiza kichwa sana. Tukakutafuta wewe.
Oya wanangu, ngoja niwapange. Hii ni mishe ndogo sana kwangu. Yaani naimaliza yani, kiroho safi. Msiwaze wala nini.
Ukiweza kufanikisha kwa haraka utakuwa umemuokoa kiongozi Mazuna.
Sikia sasa niwaambie. Cha kufanya, naombeni hiyo simu. Nipeni lisali moja tu. Nitawakoa.
Hii simu haina shida yoyote. Na line iliyokuwa humu ndani haina kazi yoyote. Chukua nenda kafanya naye ile issue.
Siwazi kitu kidogo sana. Sema nini? Tutasomana.
Poa poa.
Poa. Nadhani sehemu ndio hii imeshafika. Na sasa kakaangu samani, naomba nimpigie simu aliyekuwa anakuja kunipokea. Sehemu yenyewe ndio hii nimefika.
Mpigie basi tuangalie na muda dada.
Samani kakaangu, simu yangu imezima.
Dada, unatembeaje na simu ambayo ina chaji?
Sasa kaka, wewe simu yako huwaga haizimi masaa yote.
Ya kwangu ina chaji hadi vocha kwa sababu ni ya biashara.
Kaka nielewe, naomba simu, nampigia mtu, sio kama sina vocha, vocha ninayo, tatizo ni simu imezima. Kaka mbona sio muelewa?
Lakini dada, kumbuka dunia imebadilika ujue.
Kwa hiyo huniamini, mimi nafanana kibaka?
Licha ya kufanana, wewe binadamu naye binadamu. Muonekano wako siwezi kujua moyoni una mangapi.
Mimi ni mwizi?
Basi nipe ya kwako nikupe ya kwangu.
Aya, shika kakaangu. Shika kama shida ni.
Mtu unaenda.
Aya, nipe simu mimi niongee. Ah, jamani we kaka.
Basi ongea naye fast dada, simu ya biashara.
Simu si unayo niongee nini?
Ongea naye dada, mambo mengi muda.
Yaani ah. Halo. Nimefika. Niko hapa hapa, nimefika hapa.
Sio dada kaenda wapi huyu? Kitu cha kumsaidia simu kaondoka na simu yangu. Dada mjinga kweli huyu. Alafu kiangalia simu yake ya gharama kubwa kuliko ya kwangu. Lakini haina shida tu.
Hizo size babe.
Ulikuwa wapi? Na kwa nini nakupigia simu zangu haupokei? Alafu umefikia hatua kunizimia simu kabisa. Yaani unaniletea mambo ya kimalaya, sio?
Lakini babe.
Yaani sema nini wanangu? Sasa hivi ndo naamini kama kweli mimi nina wanajeshi kamili, sio wagambo. Si unajua? Yaani kweli yani tambo limerudi. Wanangu yani sana tu ala. Da! Hili tambo mwanangu lilikuwa linanipasua kichwa.
Mimi nina swali mkuu. Kwani hiyo simu ina nini haswa? Kwa sababu Jamaa alitaka akupe simu kubwa zaidi ya hiyo yenye thamani kubwa. Lakini wewe unaitaka hiyo, umeforce tumeforce mpaka imepatikana. Kwani ina nini?
Oa jadi. Huwezi amini mwanangu, yani dakika za mwisho hii ndio inaokoa heshima yangu yani. Hii inarudisha heshima ya Mazuna. Yaani Mazuna kwanza heshima yangu kama heshima yangu inarudi pale pale kupitia hii simu. Afu hii simu inaokoa uhai wa mama yangu yani. Kwa afya yake inaweza karudi fresh kwa sababu ya hii simu. Unajua?
Sasa mbona unatuacha njia panda? Hii inahusiana vipi na mazingira ya bi mkubwa? Inahusiana vipi? Yaani bado unatuacha njia panda bro.
Oa ningekosa hii simu, kuna mazingira mengi yasingeenda sawa mwanangu. Si unajua? Kwanza hebu nipeni michongo kwanza, mengi aje ingiaje, yani nimefanikisha vipi mpaka ile tambo liko mikononi mwenu.
Sikiliza Nkulungwa. Huyo ni Pili Cheusi huyo. Kaingia mwenyewe fronti.
Oya. Wapi cheusi kawa soja namna hii mwanangu?
Ah, huyo ni hatari sasa hivi. Anaenda fronti mwenyewe.
Oya, bampa tu bampa au vipi? Sema nini? Mwanangu. Yaani hapa ilipo kwa sababu nina furaha, simu ishaipata na kila kitu. Si unajua? Niko tayari kwa kazi.
Au si?
Nipeni michakato ya kazi nijue tunafanyaje. Kwa sababu sasa hivi akili yangu ishatulia. Nipeni michongo ya kazi afu mwende mkampange huyo digawa huko. Tukae naye afu tujue tunafanyaje. Mimi niko tayari kuingia kazini mtoto yule.
Ah, umerudi katika mfumo mwana.
Hii hapa.
Basi hamna noma. Sasa sisi hakunaga kuchelewesha. Ngoja tukaseti mifumo, simu moja tu mwana.
Au vipi?
Simu moja.
Bila kuchoka mwanangu.
Poa poa, paukwa.
Pakawa, pakawa.
Paukwa. Oya, hii hapa.
Hoya. Wanangu, wasiamini huko. Dakika za mwisho yule.
Imefika hiyo tayari.
Wanajeshi wangu huyu.
Oya.
Umenipiga bure mpenzi wangu, yaani nimeibiwa simu.
Unanichukulia kwamba mimi ni mtoto mdogo, sio? Usitaki kunichukulia simple simple kama unavyonifikiria. Mimi ni mtu mbaya sana. Nisikilize nikwambie. Leo ni weekend. Kila mtu mwenye mpenzi wake atakuwa nyumbani akiwa na mpenzi wake. Sasa wewe unaniachaje mimi nakaa peke yangu? Yaani wewe unanichukulia tu poa poa, sio? Umeiona hii nyumba? Hii nyumba ipo siku itageuka kuwa bucha la nyama yako. Wewe unanichukulia kawaida. Trust me. Usipojirekebisha utauona upande wangu wa pili ukoje.
Wewe umepajuaje hapa na umefuata nini? Sikiliza nikwambie, iwe mara yako ya mwisho kuja hapa, na sitaki kukuona hapa tena.
Sikiza nikwambie sister. Mimi mazingira yako hapo ndo nishayaleta, si unajua? Alafu nimepambana mpaka nimekuja kuyaleta. Dakika za mwisho wewe hujui tu. Wewe ndo mtu muhimu katika maisha ya hapa ujue. Mimi unaona napambana hivyo kwa sababu ya bi mkubwa wangu. Na tangu mara kwanza nishakwambia bi mkubwa asijue. Si unajua eh? Na nakusisitiza tena ni mama asijue hizi harakati kwa sababu mimi mwenyewe nafanya hivyo, najitoa roho, si unajua kwa sababu mamangu apone afu mazingira mengine yaende. Unajua wewe hujui tu yani kama Mungu amekushusha katika miguu yangu yani ili mradi uje kunisaidia. Mimi mkubwa wangu mimi ndo roho yangu. Ndo kila kitu changu. Sijui unaelewa dadangu. Kwa hiyo dakika za mwisho yani mimi nataka wewe ndo unisaidie kama vile unavyomhudumia yani uendelee, mimi nitapambana, cha kukulipa mimi sina. Kwa hiyo dakika za mwisho unaona hata mimi mwenyewe sometime ile naona hata moyo unaniuma, nafanyeje yani ili mradi nimsaidie bi mkubwa wangu. Kuna mazingira napitia mabaya yani. Na ndio maana nakusisitiza kila muda yani bi mkubwa asijue, kutokana hata mimi mwenyewe ninavyofanya sio kama napenda, mimi nafanya ili mradi bi mkubwa mazingira yake yaende fresh. Yeye kama alimpambania mimi mpaka nafika hapa, mimi nitashindwaje kumpambania miaka hii hapa alobakisha?
Mwisho wa yote nakusisitiza tena sister. Mamangu asijue ya mazingira. Ife.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia hutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye, najivunia kuwa na wewe mama yangu.
Naona simu zimekuwa nyingi, mpenzi wangu, tukutane pale loji tunapokutanaga, tukutane.
Na habari mpya njema, mume wangu amesafiri ndani ya wiki hizi.
Oh bana.
Kwa hiyo ndo maana nikasema ngoja nikupigie tuje tujiachie tujimwage maji hapa kitandani.
Bora bora. Yaani na mimi ninachokitaka kwenye ndoa yako kuwa na mtoto wangu mmoja.
Ah,
Yani nakuja pale najifanya nakuja kusalimia, kumbe nakuja kuangalia mwanangu.
safi sana, mimi mwenyewe napenda.
Mimi niseme tu ukweli, nafurahi sana uwepo wako katika maisha yangu. Katika kitu usichoelewa, natamani uachiki katika ndoa yako mimi nikuoe.
Oh, unasema kweli?
Kwa sababu nimegundua mimi na wewe ndo tunapendana.
Na kweli mimi mwenyewe natamani kesho kesho kutwa.
Sababu unavyokuwa na mimi una enjoy kuliko ukiwa na mtu mwingine yoyote.
Ni kweli kabisa, si umejuaje? Maana mimi nikiwa na wewe naona kama niko peponi. Kwa hiyo leo ni fursa kwetu wewe tena.
Mambo ya mchana, mambo ya na hivyo mwenzia. Mimi kutoa macho hivi kaa naogopa. Yaani leo nataka nimefumbia macho. Sitaki kuona.
Embu acha bwana mambo yako.
Hauna bwana.
Hapo sawa.
Pana kauli yao wanasema kumkoma nyani giladi. Yaani ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Hii sikutazami usoni. Ai.
Oa vipi?
Fresh mwanangu. Unazingua kiongozi. Yaani unazingua kinoma noma mwanangu. Nimekupigia simu kibao mwanangu, ushiki simu yangu hata moja. Zeshen nini?
Sikiza nikwambie, mbona unaimba taarabu tena? Wewe nipangilie ndonga kwanza.
Ah, unatufelisha bwana kiongozi. Sasa nisikilize, ule mpango wetu tayari ushasukwa na ushakamilika. Hapa ninavyokuambia walengwa tayari wapo katika mtego. Bado kwenda kuwanasua tu.
Au vipi?
Yeah.
Oa, kila kitu kiko fresh mpaka chapaa.
Swala limeshaisha kila kitu.
Unajua si hatukopeshi, unajua kazi ya hatari hapa tunaingia.
Mzigo upo kwenye simu na uko wote cash.
Au vipi? Oa Chingo. Jadu. Sikizeni nikwambieni ujue. Dakika za mwisho tunakuja kuangalia usalama wetu. Usalama ndo kila kitu, kwa sababu kuna watu tayari washapoteza roho zao kwa sababu ya usalama huo. Na unajua kila roho ndo kila kitu. Dakika za mwisho hapa si wote tunakuja kukaa hapa tunaanza kuchekana ujinga ujue. Sasa tuangaliane katika swala la usalama. One mistake, one goal. Kuna mambo haya mawili. Kuna kifo au uhai. Kwa hapo tuangalie kabisa, tuangalie usalama. Hebu niambieni kwanza, kunaendaje mazingira ya usalama huko?
Sikiliza Digala, huu mpango umepangwa kisomi. Sheleo kule master plan kashatangulia, kapanga kila kitu. Sisi ni kazi yetu kufika tu kumaliza kazi. Mafuta au maumivu unajua mzee.
We Chingo, mbona dakika za mwisho unaniangusha sasa? Mafuta ya nini? Yule anatakiwa aachwe na maumivu makali. Mko sawa, kila kitu kimetimia.
Kwa upande wetu tushakamilisha kila kitu.
Paukwa.
Pakawa.
Oya.
Tunu, hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kama mwanaume nisiyejielewa, mwanaume nisiyekuwa na akili, sio? Yaani sijui ninakotoka ni wapi na wala sielewi ninakokwenda. Jana nilikuuliza nini kuhusiana na hii simu na ukanijibu nini? Si ulisema hii simu imeibiwa? Alafu leo unakuja from nowhere tu unaniambia kwamba yule mwizi amekurudishia simu. Yaani mwizi aibe simu alafu from nowhere tu akurudishie. Wewe ni nani? Unanichukulia kwamba mimi sijielewi, sina akili, sio? Tunu, hivi unajua ni namna gani mimi najisikia? Unajua mimi napata maumivu kiasi gani, Tunu? The way ninavyokupenda, sikutegemea kama unaweza kunifanyia haya. Kwa kuwa umeamua kucheza huo mchezo, umeamua kuanzisha huo mchezo. Sasa basi, naomba unisikilize vizuri. Kwa vile mimi ndo kila kitu kwenye hii nyumba, mimi ndiye ninayelipa kodi kwenye kila kitu. Kuanzia leo sitolipa kodi ya nyumba, sitolipa bili ya maji, sitolipa bili ya umeme na wala sitohusika na chochote juu yako. Unatakiwa wewe ndo uhusike nacho, utalipa mwenyewe. Mimi sihusiki na chochote. Na kuanzia leo mimi na wewe tusijuane kwa vyovyote vile. Yaani inamaanisha kwamba mimi sikutaki, usinijue nisikujue. Nimemaliza.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia,